Tarehe ya leo tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2024 nimeweza kufika hapa katika shirika la mawasiliano Tanzania TTCL ambalo ni shirika kongwe katika nchi yetu na limekuwa likitoa huduma za mawasiliano, lakini vile vile na shughuli mbalimbali zinazoambatana na mawasiliano ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa sasa hivi tunaweza kumpongeza sana Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Shirika limeendelea kuboreshwa. Shirika limeendelea kutoa huduma mbalimbali ambazo zinaendana na wakati. Kama tunavyofahamu ni moja ya mashirika ya watoa huduma na kazi zake ndani zipo kibiashara kidogo, lakini vile vile zaidi kutoa huduma kwa wananchi, kusogeza huduma ya mawasiliano kwa wananchi. Kama tunavyofahamu tuna mashirika mengi, tuna kampuni nyingi za watoa huduma, lakini wengi wanafanya kibiashara na wanajielekeza zaidi maeneo ambayo yanakuwa ni rafiki katika kuona wanaweza kupata vipato vikubwa. Lakini kwa TTCL kama shirika la serikali linajielekeza maeneo yale ambayo yana changamoto zaidi kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma kama serikali. Kwa hiyo nipende kupongeza uongozi wa TTCL kwa namna ambavyo wameendelea kufanya kazi nzuri na kuona kwamba huduma ya mawasiliano hasa pembezoni mwa miji inafika bila wasiwasi. Kwa maeneo ya pembezoni mwa miji tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mwezi wa 9 wameweza kusaini mkataba kujenga minara 636. Unaposema minara 636, hii ni Tanzania nzima. Na ukiangalia minara 600 maana yake maeneo yote ambayo bado huduma ya mawasiliano haijafika vizuri tunakwenda kuifikia. Kwa hiyo kwenye hili tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu benki ya Exim China kuweza kufanya mkataba na wizara yetu ya fedha ili TTCL iweze kujenga minara hii, na tunaamini kwa maelekezo ambayo tumepeana watakwenda kusimamia kazi hii. Lengo ni kuona mwananchi wa Tanzania yule ambaye yuko pembezoni mwa mji na yeye anaweza kufikiwa.
TTCL mpya
inawezekana.